Tunafanya kazi kwa kuzingatia ripoti ya mwalimu, hivyo ni yeye ambaye alipendekeza tufanye hivyo na hakuna namna nyingine. Tunafanya kazi kwa kuzingatia ripoti ya mwalimu, hivyo ni yeye ambaye alipendekeza tufanye hivyo. Ni taarifa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Panga limeanza kukata, fyekeo limeanza kufyeka, na ndo hapa sasa ripoti ya kocha inaonekana kwamba imeanza kuweza kufanyiwa kazi kwa baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuweza kuachwa mara baada ya kuweza kumaliza mikataba yao au mara baada ya kuweza kufikia ukomo wa mikataba, na uongozi umeona kwamba hakuna sababu ya kuweza kuwaongezea mikataba mipya. Kwa nini? Ni kwa mujibu wa ripoti na sababu nyingine nyingi ambazo zimeelezwa au zimeweza kuainishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Nitakufahamisha kuhusiana na hilo. Panga linaendelea, fyekeo linaendelea kuweza kufyeka, na kumbuka dirisha la usajili bado liko wazi na wanaweza kutumia muda huu kuchangamka kwenda kutafuta changamoto mpya kwenye timu nyingine. Kuna mdau mmoja amesema kwamba Yanga watoe taarifa za wachezaji wote ambao wameamua kuweza kuachana nao mapema ili waangalie wapi pa kuweza kuelekea, wasisubirie mpaka dirisha la usajili lifungwe ndio watoe orodha ya wachezaji hao. Kwa hiyo ameshauri kama mdau wa michezo, lakini pia kama mpenda wachezaji wengine kuweza kupata mafanikio, kwa sababu ndio kazi yao. Kwa kusubscribe kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo utafikiwa nazo taarifa zetu mbalimbali, na ni rahisi pia ukishafanya hivyo unakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Ni ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu wa karibu yako ambaye pengine alikuwa hafahamu wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi. Mshtue tumwambie oya, nyumbani ni Voice Kitaa TV, kazi iko hapo. Sasa bwana, taarifa ni nyingi, mambo ni mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, lakini kubwa ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshaanza kuonyeshewa mlango wa kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, na hii ni mara baada ya wengine kuweza kumaliza mikataba yao. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kuweza kutoa tamko kuhusiana na kuacha wachezaji wawili ambao kwenye nafasi ya magolikipa Farouk Shikalo na mwenzake Metacha Boniface Mnata, wametoa sababu ya kuwa kwa nini wameamua kuweza kuachana na nyota hao wawili ambao ni makipa. Hii ni kufuatia ripoti ya kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Nasreddine Nabi. Metacha na Faruku wote kandarasi zao zilikuwa zimefikia ukomo na Nabi hakuwa tayari kuona wakiongezewa mkataba. Sasa hii ni kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa mujibu wa Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu wa Yanga, amesema kuwa ilikuwa ni mapendekezo ya kocha kuweza kuachana na wachezaji hao wote wawili kwa wakati mmoja. Tunafanyia kazi, namnukuu, tunafanya kazi kwa kuzingatia ripoti ya mwalimu, hivyo ni yeye ambaye alipendekeza tufanye hivyo na hakuna namna nyingine. Mnata yeye amepewa barua na kuwa ya kuwa mchezaji huru, hivyo tunamtakia pia kila laheri pamoja na Farouk Shikalo. Mwisho wa kumnukuu Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo walichokifanya ni kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu Nasreddine Nabi kuwa tayari kuona wachezaji hao wakiongezewa mkataba wa kuendelea kuweza kusalia ndani ya timu hiyo, ila kesi ya mtu kama Metacha Mnata nafikiri imekwenda kwa muda kidogo. Aliitwa kwenye kamati ambayo ni ya nidhamu ndani ya klabu ya soka ya Yanga, akaitwa kuweza kujieleza, kuweza kujitetea kutokana na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kuweza kutokea kipindi kile mpaka akasimamishwa na uongozi wa klabu yake. Kwa hiyo nafikiri kwa Metacha alijiharibia yeye mwenyewe, naweza kusema hivyo, au aliharibu mambo yeye mwenyewe. Pengine angeendelea kuwa kwenye nidhamu, leo tungekuwa tunazungumza taarifa labda ya Farouk Shikalo peke yake kuweza kuachwa, kutokuongezewa mkataba, ila ukizungumzia kwenye kiwango, Metacha ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora sana, au ni miongoni mwa wachezaji wenye viwango sana. Na moja kati ya watu ambao wamezungumza ni pamoja na meneja wa mchezaji mwenyewe, namzungumzia meneja wa Metacha Mnata, Bwana Jemedari Saidi, anasema golikipa mwingine mzuri zaidi ya Aishi Manula ni Metacha Mnata na hakuna mwingine. Ni kwa mujibu wa meneja wa mchezaji mwenyewe. Nakubaliana na meneja pia, na wewe utasema kwa hili, ila masuala ya nidhamu kwa Metacha ndiyo ambayo naweza kusema imekuwa sababu kubwa ya yeye kutokukaa meza moja ya kuweza kuzungumza na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kumwongezea mkataba mpya. Lakini pia sababu nyingine huenda ni kuweza kupunguza wachezaji wa kimataifa ili kuweza kupisha nafasi zao kuchukuliwa na watu wengine, kwa maana kwa mtu kama Farouk Shikalo. Na ukiangalia kwa nyota ambao wameshakwisha kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga wanaelekea kuzidi ile idadi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kwa Shikalo kuondolewa ni sababu hiyo pia inaweza kawa hivyo kwamba wameshindwa kuendelea naye, wakiangalia pia gap la kuwa na wachezaji wengi wa kimataifa au kuhofia kuwa na wachezaji wengi wa kimataifa. Sasa wakishakuwa wengi, maanake ni kwamba ambao wanawahitaji itashindikana kuweza kuwasajili au kuweza kuwajumuisha katika kikosi. Na kama umekuwa ukifuatilia, Yanga wamemtambulisha kocha, wamemtambulisha beki, kipa mpya. Sijui na nini jamani. Kipa mpya ambaye amesajiliwa rasmi kutokea nchini Mali. Ni mchezaji ambaye alichezea klabu, alikuwa anaichezea timu ya taifa ya Mali, na rasmi Yanga alimtambulisha kutokea kwenye mikono aliyokuwepo, na msimu mpya atakuwa sehemu ya kikosi hicho. Na nyota huyo anafahamika kama Diarra Djigui, ana umri wa miaka 26 na nahodha wa timu ya taifa ya Mali ambayo ilishiriki katika fainali za mataifa ya Afrika kwa wanaocheza kwenye ardhi ya nyumbani CHAN 2021. Sababu kubwa ya Yanga kumpa dili kipa huyo ni kuwa ni chaguo namba 1 la kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ambaye amekuwa akitafuta kipa naye mtaka. Kwa hiyo hizo ni sababu nyingine. Kwa hiyo nafikiri mambo yako wazi kuhusiana na Farouk Shikalo pamoja na wachezaji ambao wameamua kuweza kuacha yeye pamoja na Metacha Mnata, na amesajiliwa mchezaji mwingine. Unasemaje? Maoni yako ni yapi? Andike, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, huku nikiendelea kukukumbusha jiunge tu kwa kusubscribe.